Sasa nikinunua nani ataenda kunichinjia?
Nawakaribisha sana watu wote ambao wanatembelea Nane Nane Dodoma hapa, muweze kufika kwenye mabanda ya TASAF kujionea namna ambavyo serikali imeweza kubadilisha maisha ya kaya maskini kabisa kwa kiwango kidogo kidogo ambacho tumeendelea kuwapa, pamoja na elimu ambayo tumeendelea kuwapa ya namna ya kubadilisha mfumo wa maisha. Basi waje waone watu ambao wamebadilika na wameboresha maisha na wako tayari sasa kuendelea hata kuingia kwenye soko jingine la uzalishaji na hata la bidhaa na kuweza pia kuongeza kuchangia kwenye uchumi wa nchi. Kwa muda wa mfupi wa miaka miwili na hasa katika kipindi cha awamu ya sita, kwanza kwenye utekelezaji wa program nimezungumza habari la walengwa. Kuna walengwa zaidi ya 400,000 ambao kaya hizo 400,000 ambao ina watu moja moja zaidi ya 1,800,000. Hawa wamehitimu kwenye mpango wa kaya maskini. Sasa hivi tena sio walengwa wa TASAF, wana shughuli zao, wanajitegemea na wameshatoka kwenye ile tunasema ile umaskini wa kiwango cha juu. Sasa hivi tena sio wale maskini fukara. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali. Miradi hii inagusa, ni miradi tunasema ni miradi ya walengwa, lakini ni ya kijamii na ambayo inasaidia moja, kuongezea ujuzi walengwa, lakini mbili, wanaongeza kipato. Sasa hii miradi zaidi ya miradi 28,000 tumeshaitekeleza, na hii inagusa kwenye sekta ya mazingira kwa maana upandaji wa miti, lakini pia hata kwenye barabara. Na lakini pia tumeweza kuunda vikundi, yani kuwakusanya walengwa wanakaa kwenye vikundi zaidi ya vikundi 70,000, na hivi vinahudumia zaidi ya mtu mmoja mmoja zaidi ya watu 900,000. Hao wako kwenye vikundi, na tunafahamu vikundi hivi vikoba, watu wanakopeshana, wanaweka akiba na kisha wanagawana, wanaendelea kuongeza uchumi. Na si hilo tu, lakini tumekuwa na mashirikiano. Sisi ni taasisi ya serikali, tuna taasisi zingine za serikali ambazo tumeunganisha walengo wetu na fursa mbalimbali. Kuna walengo ambao sasa hivi tumewaweka kwenye mfumo wa wameenda kupata mafunzo SIDO, wamekwenda VETA na sasa wameweza kujipatia ujuzi na kuanzisha shughuli zao. Lakini jingine kubwa zaidi, tunashirikiana na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Hizi kaya tunazohudumia zina watoto na wanasoma. Sasa sisi tulikuwa tunawahudumia, tunawapa ruzuku wakiwa katika level mbalimbali, kwa maana kuanzia shule ya msingi, wakiwa sekondari. Wakivuka sekondari wakafaulu form 6, wanapokwenda vyuo vya elimu ya kati na vya juu. Sasa tumekuwa na mashirikiano na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo hawa walengwa kutoka kaya maskini sasa hivi wao tumeunganisha mifumo yetu inasomana. Awamu ya sita Mheshimiwa Rais amesisitiza mifumo kusomana. Kwa hiyo hawa walengwa moja kwa moja wakiweza tu kudahiliwa kwenye elimu ya juu, kwenye vyuo vya elimu ya juu au vya elimu ya kati, kule kwenye bodi ya mikopo wanapewa ufadhili wa masomo kwa 100%.
Tunashiriki maonyesho haya kuithibitishia jamii na umma kwa ujumla kwamba TASAF imewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye jamii yetu, hasa kwenye hizi kaya maskini. Na ukiangalia hizi awali zilikuwa hazina kipato cha aina yoyote. Kwa hiyo kaya zinapokosa kipato, ina maana huduma za jamii kama hospitali hawaendi kwa sababu hawana kipato, watoto hawaendi shule, na hata kama shule elimu ni bure, mtoto anatakiwa aweze kupata zile huduma kama chakula, mavazi na malazi mazuri ili aweze kuhudhuria masomo na kuelewa. Kwa hiyo mahudhurio ya maonyesho haya ni kuonyesha jamii na kuithibitishia kwamba kweli TASAF inafanya kazi nzuri, lakini wale walengwa kutokana na kile ambacho wanakipokea au ambacho wamekuwa wanapokea kutoka TASAF kinaleta tija katika jamii kwa ujumla, kama ambavyo nimezungumza kwamba wamekuwa wanawekeza kidogo kidogo, wana vikundi wameanzisha, hivyo kimeweza kuwapatia kipato kuweza kujikimu na kuendesha maisha yao.
Wananchi karibuni. Kwanza ukija kwenye banda la TASAF tutazungumza kwa pamoja ni namna gani, ni vigezo gani ana vinavyomwezesha yeye kuingia katika mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwenye ile programu ya kuondoa ya kaya maskini, lakini vile vile atajifunza mengi zile zote zinafanyika kwenye program. Kuna afua mbalimbali zinazotoka, kuna ile ya kuwahawilishiwa fedha, kuna kujiunga kwenye vikundi, kuweka na kuwekeza, kuna afua ile ya ajira za muda na mengine mengi ambayo pia yanasaidia kujenga na kuinua jamii yetu.
Ninawakaribisha katika banda letu la TASAF waje wanunue kuku halafu wajifunze zaidi ufugaji wa kuku, maana sisi tumeelimishwa na wanatasafu, kwa kweli tunawashukuru. Tumefikisha shilingi 4,000 kwa kila nini, 400,000 kwa kila kikundi. Kwa hiyo kile kikundi tukaanzisha mradi wa kuku, na hizi kuku kila kikundi kina kuku 30 30. Kwa hiyo katika zile 30 tumeona tupunguze wastani kuleta maonyesho ya Nane Nane ili kuziuza tuzalishe kwa ajili ya mradi wetu. Na pili, kuna akaunti ambayo tunatarajia kufungua itusaidie kuweka fedha zetu. Kwa hiyo tunaomba wakina mama wenzetu na wao wajiunge kwenye vikundi ili waweze kukidhi mahitaji yao ambayo yanawasaidia kwa mama na mtoto. Halafu pili, inatusaidia kuwapeleka watoto shule na bajeti zingine ndogo ndogo.